Bwana asifiwe.
1, 2.
Bwana wabariki. Salamia mwenzako salamu za Kristo.
Just greet your neighbor.
God bless you.
Mungu awabariki.
My name is Pastor Crispinus Wafula,
Jina lake ni Mchungaji Crispinus Wafula.
pastor from Ruiru Bible Believers Church.
Ni mchungaji kutoka kule Ruiru, kanisa ni Bible Believers Church.
And I'm grateful to be here.
Na ninashukuru Mungu kwa mahali hapa.
And I think I received some invitation from Brother Gospel
Na nilipokea mwaliko kutoka kwa ndugu yetu Gospel
on February, I think, 5th.
tarehe 5 mwezi wa pili.
And I'm happy.
Na niko na furaha.
Hallelujah.
Haleluya.
So I think we have a testimony between our brother Justus Gospel, Brother Stephen, and those who came in my place. I don't know, 2 or 3 or what, 2023.
Nadhani niko na ushuhuda kwa mandugu zangu ambao wako mahali hapa ambao walikuja kunitembelea kule Ruiru mwaka uliopita, mwaka wa chini.
Bwana asifiwe sana.
Bwana asifiwe.
I think we were 4 or 3.
Tulikuwa watatu. Tulikuwa na huyu ndugu pia, Brother Robinson.
Brother who? Robinson.
Yes.
Bwana akubariki ndugu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
So nashukuru sana.
Yes, so I'm very grateful.
The way I've heard my name is Pastor Crispinus Wafula.
Jinsi nimesikiza majina yangu, Mchungaji Crispinus Wafula
I came from Bungoma.
ni mzaliwa wa kule Bungoma
I'm living at Ruiru.
na anaishi saizi kule Ruiru, na pia anafanya kazi zake Ruiru.
I work at Ruiru. I have a family.
Ako na jamii na familia,
I have 3 kids, huh?
ako na watoto watatu,
2 boys and 1 daughter.
msichana mmoja na wanaume wawili.
Hata walikuwa wanataka tukuje nao.
Yes.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
And I'm happy. You know, we had some sharing with these brothers
Niko na furaha na nilikuwa najaribu kushirikiana nao mandugu,
because the time we met with them,
kwa sababu wakati nilikutana nao
because I met them preaching outside,
niliwapata wakihubiri kule kwa soko Ruiru,
Brother Gospel preaching the powerful message.
na ndugu Gospel akawa anahubiri ujumbe wenye nguvu sana,
And I was interested with that message
na nikawa nimebaki na huo ujumbe.
because that message belonged to us.
Kwa hivyo ule ujumbe ni wetu.
So I got confused with our brother.
Sasa nikawa nimeshauriwa na huyo ndugu,
I saw our brother, one of us.
na nikaona kweli huyu ni mmoja wetu.
And that time, I think I welcomed them in my house.
Na ule wakati niliwakaribisha kwangu
And we had some sharing with them.
na tukawa na ushirika fulani nao.
After that, they visited my church at Ruiru.
Baada ya hapo wakakuja kwa kanisa langu Ruiru,
And we had some preparation
na tukawa na maandalizi fulani
that I will come this place.
ya kwamba nitakuja mahali hapa na watu hapa pia wataenda kule.
And also will come that place. Hallelujah.
Haleluya.
So we have come to revive that program.
Kwa hivyo tumekuja kufufua ule mpangilio,
And I've seen here we have so many great preachers.
na nimeona mahali hapa kuna wahubiri wakubwa zaidi.
Hallelujah.
Haleluya.
And I know I have that gift of preaching even the mission outside there.
Na najua niko na ile karama ya kuhubiri hata kule nje,
And I need to cooperate with these senior, our brother.
na nataka nijiunge na hawa mandugu wangu wakubwa hawa.
Hallelujah.
Praise Jesus.
Even if in the word of God there is no greater than the other one,
Ijapokuwa katika neno la Mungu hakuna mkuu zaidi ya mwingine, kwamba sisi sote ni mandugu.
we are all of us, we are brothers. Hallelujah.
Amen.
So I have had here some preachings,
Nimesikiza mahubiri hapa
and I don't know, I'm going to preach what, because everything already has been preached.
na sasa sijui nitahubiri nini kwa sababu kila kitu imehubiriwa.
Hallelujah.
Haleluya.
But what I know, I just want to share with you something small.
Kwa hivyo kitu ambacho najua kwamba naenda kushirikiana na nyinyi kwa kitu kidogo,
And in Matthew chapter 16,
na katika kitabu cha Mathayo 16
verses 13 to 19,
mlango wa 13, wa 16 hadi 19,
13 to 19.
13 hadi 19.
Hallelujah. So I think I will be preaching and sometime I'll be teaching.
Nitakuwa nahubiri na wakati mwingine pia nitakuwa ninafundisha,
Because I used to preach 2 hours.
kwa sababu nilikuwa nimezoea kuhubiri masaa mawili,
But in the message I've seen that I was supposed to take 40 to 45 minutes.
lakini katika ujumbe wangu nimepata kwamba nafaa kuhubiri kwa muda wa dakika 40 ama hadi 45.
Hallelujah.
Amen.
So can you watch your time?
Kwa hivyo angalia saa yako.
Hallelujah.
Amen.
I don't know. I'm supposed to stop at what?
Sijui nafaa kumalizia saa ngapi? Saa 7 kamili.
Hallelujah.
Amen.
By 1, isn't it?
Saa 7 kamili.
So let us read in this scripture.
Wacha tusome kwenye huu mstari
When Jesus came in the coast of Caesarea Philippi, he asks his disciples, saying, Whom do men say that I, the Son of Man, am? Matthew 13, Matthew chapter 16, verse 13.
verse 13. Biblia inasema kwa Kiswahili, Yesu alipofika pande za Kaisarea Filipi, aliwauliza wanafunzi wake, watu wanasema mwana wa mtu kuwa ni nani?
Oh, amen.
Amen.
Verse 14. And they said, Some say that thou art John the Baptist, some Elias, and others Jeremiah, or one of the prophets.
Na Biblia inasema mstari wa 14, wakamjibu, wengine wanasema kuwa ni Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia au mmojawapo wa manabii.
He said unto them, But whom say ye that I am?
Ni Yesu akawauliza, na nyinyi je, mnasema mimi ni nani?
And Simon Peter answered and said, Thou art the Christ, the Son of the living God.
Na Simoni Petero akajibu, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
And Jesus answered and said unto him, Blessed art thou, Simon Bar-Jonah, for the flesh and the blood hath not revealed it unto thee, but my Father which is in heaven.
Na Yesu akasema, heri wewe Simoni mwana wa Yona, kwa maana hakuna binadamu yeyote aliyekufunulia jambo hili ila Baba yangu aliye mbinguni.
And I say also unto thee, that thou art Peter, and upon this rock I will build my church, and the gates of hell shall not prevail against it.
Nami nakwambia wewe ni Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala nguvu za kifo hazitaweza kulishinda.
And I will give unto thee the keys of the kingdom of heaven, and whatsoever thou shalt bind on earth shall be bound in heaven, and whatsoever thou shalt loose on earth shall be loosed in heaven.
Nitakupa funguo za ufalme wa mbinguni. Kila utakachofunga duniani kitafungwa pia mbinguni. Kila utakachofungua duniani kitafunguliwa pia mbinguni.
Amen.
Amen.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Let us pick a topic there.
Wacha tuchukue ujumbe mahali pale.
Want to look at the true church of the living God.
Tunataka tutazame kanisa ya kweli ya Kristo Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
The topic is the true church of the living God.
Ujumbe ni kuhusu kanisa ya kweli ya Kristo Yesu.
Now, I always quote the scriptures
Sasa huwa napeana mistari za Biblia
because here it is just the word.
kwa sababu hapa ni neno tu.
If you believe the word of God, I think you will be together.
Ukiwa unaamini neno la Mungu, nadhani ya kwamba tutakuwa pamoja.
But now, what is the church of the living God?
Lakini sasa ni nini kanisa la Kristo aliye hai?
Hallelujah. Can you ask yourself,
Haleluya. Jiulize,
are you in the church of the living God?
je, uko katika kanisa la Mungu aliye hai?
Because here, in Mark 16, verse 13, it says,
Kwa sababu hapa, kwa sababu Mathayo 16:13 inasema Yesu alikuja
Jesus came in the coast of Caesarea.
katika mlango wa Kaisaria, na alikuja kwa mitume wake na akawauliza.
He came to his disciples and he asked them, Hallelujah. And he said,
Haleluya. Na akasema,
he said, he asked this question,
Na akauliza swali hili.
and said that when Jesus came and coast of Caesarea, asked him disciples, saying, whom do men say that I, the Son of Man, am?
Yesu alipofika pande za Kaisaria Filipi, anauliza wanafunzi wake, watu wasema mwana wa mtu ni nani?
You know, even today,
Unajua kwamba hata leo
many people outside there, they are asking, who is Christ?
watu wengi kule nje wanauliza Kristo ni nani?
What is salvation? What is salvation?
Ni nini maana ya wokovu?
Hallelujah.
Amen.
So, this was the question to his disciples.
Kwa hivyo hii ilikuwa ni swali kwa mitume wake.
And remember, these disciples are the one that Jesus elected.
Na kumbuka hawa wanafunzi
Eh?
na ndio wale ambao Yesu mwenyewe aliwachagua, aliwatoa kwenye dunia na wakaweza kumfuata, na sasa wanatembea na Kristo
He chose them from the world to come and follow him. And now, are they walking with Christ? So one day, Jesus, he turned to them and he asked them, how do men say about me outside there?
na wanafuata Kristo Yesu. Na akawageukia na akawauliza, binadamu wanasema nini kuhusu mwana wa Adamu kule nje?
Some say, you are one of the prophets.
Wengine wanasema wewe ni mmoja wa nabii, wewe ni Yohana Mbatizaji, wewe ni Eliya.
You are the John the Baptist. You are Elijah. Hallelujah. And he turned his question to Simon Peter.
Haleluya. Na akatazama Simoni Petero,
What about you, Simon Peter?
na Simoni akauliza, ni nani wewe, uko na jibu gani?
Hallelujah. Simon Peter, he said, you are the Son of the living God.
Na Simoni Petero na akasema, wewe ni mwana wa Mungu aliye hai.
Hallelujah.
Haleluya.
And that time, Jesus said,
Na ule wakati Yesu akasema
blessed be Simon Bar-Jonah.
ya kwamba heri kwa wewe
The flesh and the blood has not revealed these things to you,
ya kwamba haya haujafunuliwa kwa damu na mwili wa kawaida, bali ni Baba yangu aliye kule mbinguni.
but it's my Father who is in heaven. And he said to Simon Peter,
Na kaambia Simoni Petero, haleluya, ya kwamba katika huu mwamba, katika huu mwamba nitajenga kanisa langu, nitajenga kanisa langu,
hallelujah, on this rock, on this rock, I will build my church. I will build my church, and the gate of hell shall not prevail against it.
na ufunguo wa kifo ama uwezo wa kifo haitafikia.
So, hallelujah.
Haleluya.
If Jesus, he said
Ikiwa Kristo Yesu na anasema,
to Peter, he will build his church, and the gate of hell shall not prevail against it.
aliambia Petero atajenga kanisa lake na lango la mauti haitafikia.
So, which church is this?
Basi ni kanisa gani?
Have you asked yourself?
Je, umewahi jiuliza?
Because as today as we are living, we have so many churches.
Kwa sababu leo tunapokaa hapa tuko na makanisa mengi,
We have millions of millions of churches in the world.
tuko na mamilioni ya makanisa duniani, lakini Yesu akasema nitajenga kanisa langu katika huu mwamba.
But Jesus said, I will build my church on the rocks. Hallelujah.
Haleluya.
So let me challenge you, my brother.
Kwa hivyo wacha nikupatie changamoto ndugu yangu.
Oh, so here there is a challenge.
Kwa hivyo hata hapa kuna kanisa,
And I am going to tell you today.
na naenda kuambia leo,
So the time Jesus said, I will be on this rock, I will build my church.
wakati Yesu alisema katika huu mwamba nitajenga kanisa langu,
The people from Rome, they think carnally.
watu kutoka Roma walifikiria na akili zao, walienda
They went and they seek that grave of Peter,
na wakasimama mahali pale, mahali Petro aliongeleshwa.
where Peter was buried.
Wakati Petro alizikwa,
They went and built a very big structure.
walienda wakatengeneza jengo kubwa mahali pale.
Hallelujah.
Haleluya.
The place called Vatican.
Mahali panapoitwa Vatican.
Hallelujah.
Haleluya.
So the Roman Catholic, they went to build a very big structure on the grave of Peter.
Kwa hivyo Waroma wa Katoliki walienda wakajenga mjengo mkubwa kwenye kaburi la Petero.
Hallelujah.
Haleluya.
Let me ask you, my brother, that Jesus say mean that?
Acha nikuulize ndugu zangu, wakati Yesu alisema ya kwamba
He mean that all the church of the living God must build on the grave of Peter?
alikuwa anataka
Eh? Alimaanisha kwamba kila kanisa lienda lijengwa kwa kaburi ya Petro.
hakumaanisha kwamba watajenga kanisa kwenye kaburi la Petro.
Hallelujah.
Haleluya.
So these people, they lacked revelation.
Kwa hivyo hawa watu walikosa ufunuo.
That is why makao makuu iko ya Katoliki iko huko Vatican.
Hiyo ndio maana makao makuu ya Macatholics iko kule Vatican.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Eh? Mfalme wao ambao ni Pope anakaa huko Vatican.
Their king who is Pope stays at Vatican.
So let me ask you, my brother, if Jesus, he meant that all Must be built on the rock, in the grave of Peter,
So hata niwaulize ndugu zangu, ikiwa Kristo Yesu Ikiwa Kristo alimaanisha kwamba kanisa linajengwa kwenye kaburi la Petro, basi wangekuwa na huyo Petero leo,
they might be having battle today. Tungekuwa na vita leo hii kama alimaanisha kanisa lote lilijengwa katika kaburi ya Petro,
tungekuwa na vita. If every church could build on the Petro's grave,
hii makanisa tungekuwa na vita huko Vatican.
we could have quarrels there.
Kila kanisa litataka kulijenga katika kwa hiyo kaburi la Petro.
Every church could want to go and build on the grave.
But these people, they lacked revelation.
But these people lacked revelation.
That is why, my brother, they went and seek the grave of Peter.
Hapo ndio maana ndugu zangu walienda kwenye kaburi la Petero
They built the big structure.
na wakajenga jengo kubwa,
Eh? Roman Catholic.
wale Wakatoliki wa Roma.
But let me tell you, my friend, the Bible says in verses 17, and Jesus answered and said unto him, Blessed art thou, Simon Barjona, for the flesh and the blood has not revealed it unto thee, but my Father which is in heaven.
Lakini wacha nikwambie ndugu zangu, Biblia inasema mstari wa 17, Yesu akasema, heri wewe Simoni mwana wa Yona, kwa kuwa haya haujafunuliwa kwa mwili wa kawaida na damu, bali yule ambaye amekufunulia ni Baba yangu aliye juu mbinguni.
And I say also unto thee, that thou art Peter, and upon this rock I build my church, and the gates of hell shall not prevail against it.
Nami nakwambia we Petero, ni juu ya mwamba huu nitaujenga kanisa langu, wala nguvu za kifo hazitaweza kulishinda.
Hallelujah. What is the gate of hell today?
Basi ni nini maana ya
Gates of hell.
mlango ya mauti?
The Bible is talking about the gates of hell.
Mungu anaongea kuhusu milango za kifo, na Yesu anasema nitajenga kanisa langu
And just said, I will build my church, and the gates of hell shall not prevail against it.
na milango za kuzimu hazitaifikia.
The gate of hell today, it is a denomination.
Na milango za kifo ni madini,
Is this denomination we are belonging in?
ni hizi dini mingi ambazo tuko.
Hallelujah.
Haleluya.
The so-called churches.
Hizi ambazo zinaitwa makanisa.
Hallelujah.
Haleluya.
So this gates of hell shall not prevail against it.
Kwa hivyo hizi ndio milango za kuzimu, na hazitakuwa na nguvu juu yake, kwa sababu jina la Kristo Yesu lazima ijengwe kwenye mwamba.
Because the church of the living God must build on the rock. Hallelujah.
Haleluya.
The church of the living God must build on the river, on the rock.
Kanisa la Kristo Yesu lazima ijengwe kwenye mwamba.
Must build in other words, the church of God built on revelation.
Katika njia nyingine, kanisa la Kristo Yesu imejengwa kwenye ufunuo.
Hallelujah. It's not intellectual.
Haleluya. Sio katika uchaguzi.
The way these people went in the Vatican and built a very big structure.
Jinsi hao watu walienda kule Vatican na kujenga jengo.
Hallelujah. They were thinking like Nicodemus.
Haleluya. Walikuwa na mawazo kama ya Nikodemo.
They were carnal.
Walikuwa wanatumia akili zao.
Hallelujah.
Haleluya.
So the things of God, you cannot understand by your education.
Kwa hivyo mambo za Mungu hauwezi elewa kwa masomo yako.
This Bible, many people are reading this Bible, but they can't understand this Bible.
Hii Biblia, wengi wanasoma hii Biblia lakini hawezi elewa Biblia.
They cannot understand the scripture.
Hawezi elewa mistari.
Many people that are preaching out there, they are quoting the same scripture I'm quoting.
Wengi wanahubiri kule nje, wanapeana mistari ambazo mimi pia ninasoma,
But they lack revelation, my brother.
lakini wanakosa ufunuo, ndugu zangu.
Hallelujah.
Haleluya.
That is why if you go outside there, in the so-called churches, they are only preaching, giving, giving.
Hapo ndio maana ukienda kule nje utapata zile ambazo zinaitwa makanisa, wanahubiri tu kuhusu matoleo na matoleo, ya kwamba unafaa kupanda mbegu.
Panda mbegu, panda mbegu. They are not after the souls of God.
Hawana haja na mwili.
Hallelujah.
Haleluya.
The Bible says, hallelujah, we are here, my brother.
Biblia inasema, haleluya, tuko hapa ndugu zangu, na tuko hapa
And we are here. God must use us as a vessel.
Mungu akaweza kutumia kama vyombo.
Hallelujah.
Haleluya.
We must go out there and preach this gospel to every creature.
Lazima tuende nje na tuhubiri injili kwa kila kiumbe.
Hallelujah. Those who accept the gospel, they will inherit the kingdom.
Haleluya. Usiangalie injili.
But those who reject the gospel, they are going to face judgment.
Oh, wale ambao watakataa injili au wataenda kwenye hukumu.
Hallelujah.
Haleluya.
So I don't care if here, if you have that message of Panda Mbegu, I don't care, my brother.
Kwa hivyo sijalishwi ikiwa hapa, ikiwa uko na ile injili ya panda mbegu, hainijalishi ndugu yangu.
I have not come here to destroy your order, but it's just to give you the truth, to show you the truth about the Bible.
Sijakuja kuharibu madhabahu, lakini lazima tuseme ukweli, kusema ukweli wa Biblia,
Because the church of the living God It is built on revelation.
kwa sababu Kanisa la Mungu aliye hai inajengwa kwenye ufunuo na pia ni kwa neno la Mungu.
It is based on the word of God. Hallelujah.
Haleluya.
So many people, they belong in the denomination.
Kwa hivyo watu wengi
They are not belonging to this church.
wanazingatia sana mambo ya dini, hawasimami kwenye kanisa.
How do you understand that you are in the church of the living God?
Utaelewaje kwamba uko katika kanisa la Kristo?
Because the church of the living God, it is found in this Bible.
Kwa sababu kanisa la Kristo inapatikana kwenye hii Biblia.
Hallelujah.
Haleluya.
Jesus went and he left the church.
Yesu akaenda na kaja kanisa.
And where is this church?
Na wapi hii kanisa?
Where is this church, my brother?
Kanisa hili liko wapi?
As we sing this Bible, we have that church.
Tunapoona hii Biblia tuko na hiyo kanisa.
Hallelujah. That is why, my brother, the gate of hell shall not prevail against it.
Haleluya. Hapo ndio mahali ndugu zangu ya kwamba lango la kuzimu haitaipata.
And the gate of hell is these so-called churches.
Na lango la kuzimu ni haya ambayo tunaita makanisa.
And let me tell you, we have some classes in the churches today.
Na acha nikwambie, tuko na madarasa zingine kwa makanisa leo.
And some classes, now, this is a bishop.
Unasikia watu wanaita huyu ni askofu, huyu ndiye archbishop, huyu ndiye mchungaji.
This is archbishop. This is a pastor. Let me tell you, my friend, I don't know, reverend.
Acha nikwambie ndugu rafiki yangu, sijui wengine wanaitwa reverend,
Mpaka wameweka vitu na inaitwa mama vikombe, mama chumatano.
mpaka wameandika majina ya mama na mama.
This rank, do you belong this Bible?
Hivi vyeo je, viko katika hii Biblia?
Hallelujah.
Haleluya.
Hiyo rank zote ziko kwa hii Biblia.
Je, hiyo uongozi iko kwa Biblia?
Hii vitu ambavyo mnaweka mpaka mmeweka cheo kubwa.
Hivi vyeo ambavyo mnaweka mpaka cheo kubwa hivi,
Mpaka mmeamini mwanadamu akikuja hapa, reverend amekuja,
mpaka mmeamini binadamu. When he steps in, you say that reverend has come.
bishop amekuja.
The bishop has come.
I don't care, my brother.
Hainijalishi ndugu yangu.
If you come, if you are a bishop,
If you come here and you are a bishop,
you are a bishop and in your church,
wewe ni askofu kwako kwa kanisa yako, sio kwa kanisa yangu.
not in my church. Because in my church, I believe in this word.
Kwa sababu kwa kanisa yangu ninaamini kwenye hili neno.
All of us who are brothers.
Sisi ni mandugu,
There is no greater than the other.
hakuna aliye mkuu zaidi ya mwingine.
Hallelujah. Let me tell you, my friend, in Matthew 23, what did the Bible say?
Wacha nikwambie rafiki yangu, katika Mathayo 23 na Biblia inasema nini?
The Bible says, Mark 23,
Biblia inasema Mathayo 23 mstari wa 11, Biblia inasema
verses 11, the Bible says, but he that is the greatest among you shall be your servant.
aliye mkubwa miongoni mwenu ni lazima awe mtumishi wenu.
Mpaka mmechukua pastor, mnachukua ofisi ya pastor.
Mpaka mnachukua pasta mnamtengea kwa ofisi.
Mpaka kwa Western, pastor akiingia kwa boma,
Western, when you go to Western,
unaona jamaa wanakimbiza mnyama wa miguu mbili.
when the pastor enters in the home, people start chasing hens because they want to slaughter hen for pastor.
Kwa sababu ya nini? Pastor ameingia kwa boma. Hallelujah.
Praise Jesus.
Let me tell you, my friend, kama mimi ndio bwana wako, bwana wa nyumba, na wewe ni bibi yangu, hujawahi kimbia, hujawahi nichinjia kuku, lakini ati pastor ameingia kwangu na anakimbia kuchinja kuku, utaenda na pastor wako.
Wacha nikwambie rafiki zangu, if I'm the head of the family and you are my wife, you've never chased a hen. But when your pastor comes in and then you start slaughtering hen, you'll go back with that pastor.
Hallelujah.
Praise Jesus.
Mimi na pastor nani mkuu kwangu?
I and your pastor, who is greater than the other one in the home?
Hallelujah.
Yeah?
Let us quote here Ephesians.
Let's go to Ephesians, Waefeso.
Don't give people rank, my friends.
Usipatie watu vyeo mpendwa.
Utaenda na huyo pastor wako. Bwana asifiwe sana.
Praise Jesus.
Hallelujah.
Amen.
Amen. In Ephesians,
Katika kitabu cha Waefeso,
Biblia huwa ina endelea ku Bwana asifiwe sana.
praise Jesus.
Can you Ephesians chapter 4.
Waefeso 4.
Ephesians chapter 4.
Waefeso 4.
Hallelujah.
Amen.
Can you read verse 1 to 5?
Mstari wa kwanza hadi wa 5. Biblia inasema, basi mimi niliye mfungwa kwa kuwa namtumikia Bwana, nawasihi muishi maisha yanayostahili wito mlioitiwa. Muwe daima wenyenyekevu, wapole na wenye saburi. Vumilianeni nyinyi kwa nyinyi kwa mapendo. Fanyeni bidii ya kuhifadhi umoja uletao na Roho kwa kuzingatia amani iliyo kati yenu.
Amen. Continue.
Up to 3.
Mstari wa 4, kuna mwili mmoja na roho mmoja, kama vile tumaini mlioitiwa na Mungu ni mmoja.
Hallelujah.
Amen.
There is one spirit
Kuna roho mmoja
here in Ephesians verse chapter 4.
hapa katika Waefeso 4.
And if you are a good reader of this word,
Na ikiwa wewe ni msomaji wa hili neno, nataka wewe ukaweze kunipatia changamoto, kwa sababu Biblia inasema,
I want you to challenge me. Because the Bible tells us there everything was one.
kwa sababu kila kitu ilikuwa ni kimoja.
So here in Ephesians chapter 4, therefore the prisoner of the Lord Jesus, the Lord beseech you that you walk worthy of the vocation why ye are called,
Kwa hivyo katika Waefeso 4, basi mimi niliye mfungwa kwa kuwa namtumikia Bwana,
with all lowliness and meekness, with long suffering,
na wasihi muishi maisha yanayostahili wito mlioitiwa.
forbearing one another in love. Verse 2.
Mstari wa 2, muwe daima wanyenyekevu, wapole na wenye saburi, mvumilieni nyinyi kwa nyinyi kwa mapendo.
Hallelujah. Endeavoring to keep the unity of the Spirit in the bond of peace.
Fanyeni bidii ya kuhifadhi umoja uletao na Roho kwa kuzingatia amani iliyo kati yenu.
So there's one body, one Spirit, even as ye are called in one hope of your calling.
Kuna mwili mmoja na roho mmoja, kama vile tumaini mlioitiwa na Mungu ni moja.
What kind of a body is that?
Basi huo mwili ni mwili mgani?
Hallelujah.
Amen.
The Bible is talking about the body.
Biblia inasema, inaongea kuhusu mwili na pia inaongea kuhusu roho mmoja.
And it's talking about one spirit. So here we have one body, one spirit.
Kwa hivyo hapa tuko na mwili mmoja na roho mmoja,
As you are called in one hope of your calling.
ni kama jinsi mlioitwa katika mwito wenu.
In verse 5, one Lord,
Mstari wa 5,
one Lord, one faith, one baptism.
kuna Bwana mmoja, imani moja na ubatizo mmoja.
Let me ask you, my brother.
Wacha niwaulize ndugu zangu.
Hallelujah.
Amen.
Everything the Bible is talking about one, it's mentioning one, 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 one.
Kila kitu Biblia inaongea kuhusu moja moja moja.
So, we have one body.
Kwa hivyo tuko na mwili mmoja.
Which body is that?
Huo mwili ni gani?
Hallelujah.
Amen.
Verse 7 it says that, but unto every one of us is given grace according to the measure of the gift of Christ.
Mstari wa 7 inasema, kila mmoja wetu amepewa neema kadri ya kipimo alichojaliwa na Kristo.
In verse 6, one God and the Father of all, who is above all and through all and in you all.
Pale mstari wa 6 inasema, kuna Mungu mmoja na Baba mmoja wa wote, ambaye yuko juu ya wote, afanya kazi katika yote na yuko katika yote.
Hallelujah.
Amen.
So we have one Lord, brother.
Kwa hivyo tuko na Mungu mmoja ndugu yangu, tuko na Roho mmoja na ubatizo mmoja na Mungu mmoja na mwili mmoja.
We have one Spirit, one baptism, one God, one body. So if we talk of a body, what kind of a body?
Kwa hivyo tunapoongea kuhusu mwili, ni mwili aina gani?
That is why I say the Bible, you lack revelation to understand these things.
Hivyo ndio maana nilisema Biblia unakosa ufunuo ya kuelewa mambo kama haya,
Because if the Bible is talking one, one, the body means the body is our Lord Jesus Christ.
kwa sababu ikiwa Biblia inaongea kuhusu moja moja,
The body of our Lord Jesus Christ.
mwili ni mwili wa Kristo Yesu,
And it means it is a church.
na inamaanisha ni kanisa.
And this church, how do you enter in that church?
Na hii kanisa, unaingiaje kwenye hii kanisa?
By receiving the baptism of the Holy Ghost.
Kwa kupokea ubatizo wa Roho Mtakatifu.
Hallelujah.
Amen.
So let me ask you, my brother.
Kwa hivyo acha niwaulize ndugu zangu, tuko na ubatizo mmoja na imani moja.
We have one baptism, one faith. If I ask you, my brother, have you been baptized?
Nikikuuliza ndugu yangu, je, umebatizwa?
You will tell me, I don't know you are baptized in sprinkling with some few little water.
Utaniambia sijui kama ni ulibatizwa kwa kukunyunyuzia maji kidogo kwa kichwa.
Wengine kuvuka moto.
Wengine walikuwa wanavuka moto,
Wengine yuko nilisikia wanaingia kwa kaburi wanaweka sanda nyeupe, wanaamka tumebatizwa.
ya kwamba wengine wanatiwa kwenye kaburi, wanafunikwa na sanda, alafu wanakuwa wamebatizwa.
So I'm talking about the church of God.
Kwa hivyo naongea kuhusu kanisa la Kristo,
I'm not talking about the denomination.
siongei kuhusu dini.
So today, I'm trying to show you the church of the living God
Kwa Kwa hivyo leo ninajaribu kuonyesha kanisa la Mungu aliye hai
and the church that we are in today, the so-called churches, and it is the denomination.
na kanisa ambayo tuko ndani mwake ambayo inaitwa makanisa, na kumbe ni mambo na dini.
And let me tell you, my brother, that there's a totally different between a church and a denomination.
Na wacha nikwambie ndugu zangu, ni tofauti sana kati ya kanisa na dini.
The meaning of denomination is this church is just an organization.
Maana ya dini ni muungano tu fulani,
It is between two parties came together
ni mambo kuhusu watu wawili ambao wanakuja pamoja,
and they went and picked a powerful name from the scripture.
wanaelewana, alafu wanatengeneza jina nzuri kutoka kwa Biblia.
Even the politician can come and form, they cooperate and form an organization.
Hata wanasiasa pia wanaweza jiunga na watengeneze muungano, alafu waite full gospel.
And they call the full gospel. Hallelujah.
Amen.
And if you go there, you'll never find the full gospel.
Na unapoenda pale hautawahi pata hiyo full gospel mahali pale,
You will just find the Bandambeku.
utakuwa unasikia tu full panda mbegu.
Hallelujah.
Amen.
Let me tell you, my friend, what is a church?
Wacha nikuambie rafiki yangu, kanisa ni nini?
The church is the body of our Lord Jesus Christ.
Kanisa ni mwili wa Kristo Yesu.
Hallelujah.
Amen.
And what is a denomination?
Basi na dini ni nini?
Or what is an organization?
Ama muungano ni nini?
Organization is just the people who come together and they pick a name from the scripture and say ACA.
Muungano ni kuleta watu pamoja, ni wale ambao walikuja pamoja alafu walitoa jina nzuri kwa Biblia, alafu wanasema ni ACA.
But let me tell you, my friend, do you know people who crucified Jesus Christ?
Wacha nikwambie rafiki, unajua wale waliosulubisha Kristo ni wale watu wa dini,
They are the denomination. They are the great, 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 great askofu and the so-called pastors and so on.
walikuwa wale wakuu wa dini ambao kuna majina makubwa.
Hallelujah.
Haleluya.
In the beginning, those of even we have learned these things in the CRE, even at school.
Pale mwanzo tumesoma hizi vitu hata kwenye shule.
Hallelujah.
Amen.
If somebody asks you, what is the first church here?
Ikiwa mtu anakuuliza kanisa ya kwanza ni gani hapa,
You are going to tell us Roman Catholic.
utaenda kutuambia ni kanisa la Katoliki.
It is true. It is true answer according to your CRE.
Ni ukweli kulingana na somo la CRE, lakini kulingana na Biblia,
But according to the scripture, the church of the living God is not Roman Catholic.
kanisa la Mungu aliye hai sio kanisa la Katoliki.
Hallelujah.
Amen.
That church that is in the Bible, I have no time to tell you, my friend.
Ile kanisa ambayo iko kwa Biblia, sina wakati wa kuambia mpendwa.
Hallelujah.
Amen.
This church, if you read, hallelujah,
Hii kanisa unapofika, amen,
Jesus chose 12 disciples.
Yesu akachagua wanafunzi 12
He sent them.
na akawatuma.
I'm not going to read the whole scriptures.
Sitasoma mistari yote.
So, in Matthew 28, verse 18, the Bible says, Jesus came to his disciples and he sent them, go in the world and preach this gospel.
Kwa hivyo Mathayo 28 mlango 18, Biblia inasema Yesu alikuja kwa wanafunzi wake na akawatuma, nenda kwenye dunia mzima na mkaweze kuhubiri habari njema.
Whoever will accept and
Yule atakayekubali
baptize them in the name of the Father and the Son and the Holy Spirit.
na tabatizwa kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
The Bible reader, my friend, we have so many people who went in school, but they lack revelation to understand.
Biblia mwisho inasema mpendwa, tuko na wengi walioenda shule na walikosa ufunuo kuelewa.
If you read that scripture, it says we have three names.
Unaposoma huo mstari inasema tuko na majina matatu, lakini Yesu anasema
But Jesus said, just go and baptize people in the name.
lakini wewe nenda tu mkabatize watu kwa jina.
Why Jesus refers in singular instead of plural?
Mbona sasa Yesu anaongea katika umoja bali si kwa wingi?
Because there we have three names.
Kwa sababu pale tuko na majina matatu.
We have the name of the Father, then the name of the Son, and the name of the Holy Ghost.
Tuko na jina la Baba, na tuko na jina la Mwana, na tena tuko na jina la Roho Mtakatifu.
So he sent them, and he said, go and baptize them in the name of the Father and the Son and the Holy Spirit.
Na sasa anawatuma na anasema nenda mkawabatize kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu,
And I will send us that the Holy Ghost who will be with you till the end.
na nitatuma huyo Roho ambaye atakuwa pamoja nanyi mpaka mwisho.
Let me challenge you, my brother.
Wacha nikuchanganye ndugu yangu.
He said again in Luke 24 verse 49.
Na akasema tena kwenye Luka 28, na anasema
He said, before you go outside and preach these things,
kabla hamjatoka kwenda kuhubiri,
go in Jerusalem
first.
Mwingieni Yerusalemu kwanza.
Hallelujah. He sent them to Jerusalem to go and do what?
Haleluya. Aliwatuma Yerusalemu. Wanaenda kufanya nini?
He went to do what, my friend?
Walienda kufanya nini mpendwa?
They went to wait that power from above.
Walienda kungoja ile nguvu kutoka kule mbinguni.
Hallelujah.
Haleluya.
After receiving the power of the Holy Ghost, in Acts chapter 2 verse 1,
Baada ya kupokea nguvu za Roho Mtakatifu, katika kitabu cha Matendo ya Mitume 2:1, Biblia inasema
the Bible says, as they were together in the day of Pentecost,
walipokuwa pamoja kwenye siku ya Pentekoste, walikuwa katika nia moja,
they were in one accord. And the storm came from above,
na wakasikiza nguvu na mapepo na dhoruba, na wakajazwa na Roho.
and they were filled with the Holy Ghost. Hallelujah. They were filled with the power from above.
Haleluya. Wakapokea nguvu kutoka juu.
So after receiving this power, I'm trying to describe how the church of the living God started.
Baada ya kupokea hii nguvu, najaribu kukueleza jinsi kanisa la Kristo Yesu ilivyoanza.
Hallelujah. It was not a denomination.
Haikuwa ni dini,
It is what is not my church.
sio kanisa yangu, sio hii kanisa.
It is not this church. Hallelujah.
Haleluya.
This church you are having is a denomination.
Hizi makanisa tuko nazo kwa dini.
But let me tell you, my friend, in Mark chapter 2, after receiving the gift of the Holy Spirit,
Wacha nikwambie rafiki, katika kitabu cha Marko 2, baada ya kupokea karama ya Roho Mtakatifu,
in Acts chapter 2 verse 36, hallelujah.
katika Matendo ya Mitume 2:6,
Just go and read. If you have a pen, just write down.
we nenda ukaandike chini, utasoma.
Go and I have no time to explain everything.
Sina muda wa kueleza kila kitu.
So in the day of Pentecost, in Acts chapter 2 verse 36, the Bible says, Petro, I don't know if you can read, my brother.
Kwa hivyo siku ya Pentekoste, Matendo ya Mitume 2:6, Biblia inasema Petero,
That is where the church of the living God started.
hapo ndio mahali kanisa la Kristo Yesu ilianzia.
Hallelujah.
Haleluya.
After sending them in Matthew 23, 28, verse 18,
Baada ya kuwatuma katika Mathayo 28:18, alienda kuhakikisha,
we want to prove, because this is the disciple of Jesus Christ that was sent to go and preach and baptize people in the much water in the name and the Father and the Son and the Holy Spirit.
kwa sababu hawa walikuwa ni mitume wa Kristo Yesu ambao walitumwa kwenda kuhubiri na wakabatiza na wabatize watu kwa maji mengi kwa jina la Baba, Mwana na Roho.
So read in Acts chapter 2 verse 36.
Wacha tusome kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume 2:36.
Did they baptize in the way Jesus told them, or they baptized in their own?
Je, walibatiza kwa ile mwelekeo wa Kristo ama walitumia njia yao?
Hallelujah.
Amen. Biblia inasema watu wote wa Israeli,
Verse 36.
Biblia inasema watu wote wa Israeli wanapaswa kufahamu kwa hakika kwamba huyo Yesu aliyemsulubisha ndiye huyo ambaye Mungu amemfanya kuwa Bwana na Kristo.
Endelea.
Mstari wa 37. Basi watu waliposikia hayo walichomwa moyo, wakawauliza Petero na wale mitume wenzake, ndugu zetu, tufanye nini? Petero akajibu, tubuni na kila mmoja wenu abatizwe kwa jina la Kristo Yesu ili mpate kuondolewa dhambi zenu na kupokea ile ahadi ya Roho Mtakatifu.
Hallelujah. Hallelujah.
Haleluya.
Petro said unto them, repent and be baptized, every one of you, in the name of Jesus, in the name of Jesus Christ, for the remission of your sins, and you shall receive the gift of the Holy Ghost.
Petero akasema, akawaambia ya kwamba nyinyi mkaweze kutubu na mkaweze kubatizwa kwa jina la Kristo na mkaweze kuondolewa dhambi zenu, na basi mtapokea karama ya Roho Mtakatifu.
Let me ask you, if you read in Matthew 28, verse 18, as he sent them to go and baptize people in the titles, we used to call it was the titles.
Wacha niwaulize, ukisoma katika kitabu cha ukisoma Mathayo 28 jinsi alivyowatuma waende wabatize watu kwa majina.
Eh? Father,
Baba.
the Father, is it a name?
Je, Baba ndio jina yake?
The Son, is it a noun?
Basi Mwana ni jina
The Holy Ghost, is it a name?
na Roho Mtakatifu ni jina.
Hallelujah.
Haleluya.
So let me tell you, my brother, why Jesus referred these people to go and away the Holy Ghost, to receive the gift of the Holy Ghost.
Kwa hivyo wacha niwaambie wapendwa, wakati Yesu alielekeza watu kwenda kungoja Roho Mtakatifu,
It was to reveal these things to them.
ilikuwa ni kujidhihirisha na kufunua watu.
Roho Mtakatifu alishuka akawafunulia jina la Baba, la Mwana, Roho Mtakatifu. Ilikuwa ni ofisi ambayo Mungu in the Old Testament, Jesus came and worked in the office of the Father.
Ya kwamba katika Agano la Kale Yesu alifanya kazi katika ofisi ya Baba.
In the New Testament, Jesus came and worked in the office of the Son.
Katika Agano Jipya na Mungu anafanya kazi katika ofisi ya Mwana.
This generation that you are living today is working in the form of the Holy Ghost.
Katika kizazi ambacho tunaishi leo, tunafanya katika ofisi ya Roho.
That is why if you cannot receive the Holy Ghost, you are none of his, according to Romans chapter 13.
Na ndio maana kama huwezi pokea Roho Mtakatifu,
You are none of his.
wewe sio mwana wake kulingana na Waroma, na hautarithi uzima wa milele.
You are not going to inherit the kingdom of God. My brother, you might be a very good preacher.
Mpendwa, unaweza kuwa mhubiri mzuri, unaweza kuwa mwimbaji mzuri,
You might be a very good singer. But just towards the end,
lakini tazama,
you might lose the heaven.
unaweza kosa kupata uzima kwa sababu ya kazi.
Because of what? You have not received the gift of the Holy Spirit.
Haujapokea karama ya Roho Mtakatifu.
That is why
Na ndio maana
after Jesus sending his disciple to come and preach.
baada ya Yesu kutuma wanafunzi wake kwenda kuhubiri,
Eh? Hapo katika mitume wanapasa katika jina la Yesu Kristo. Kumaanisha wakati alikuja kwao hakutaka kusema, yani angesema muende mpatize kwa jina langu, wangesema huyu anajitakia, unaona? Lakini alitaka Roho Mtakatifu ashuke kwao awafunulie. Alikuwa anamaanisha ni huyo ambaye watakana wapatize kwayo. Sasa nikiwauliza, kanisa la Mungu ilikuwa gani? Silikuwa hao wanafunzi 12. Na wakati walienda aliwatuma nje, wakaenda wakahubiri Injili in the day of Pentecost katika Acts chapter 2 verse 36. That is where we see the church, the beginning of the church.
hapo ndio mahali tunaona kanisa la Kristo Yesu. Mwanzo wa kanisa sasa.
Peter being the first preacher, ambaye alikuwa ni Petro, the first preacher
Petero akawa ni mhubiri wa kwanza,
ambaye hakuwa anajua kuandika jina yake.
who did not know even to write his name.
Hallelujah.
Amen.
But that time he preached and he baptized 3,000 people.
Lakini ule wakati akahubiri na akabatiza watu 3,000.
So those who used to tell us, go and read, go and join the Bible schools.
Kwa hivyo wale ambao wanakuambia enda usomee mambo ya dini, hebu nipatie changamoto na neno.
Can you challenge me with the word? Where did Peter went and huh? Eh?
Petero alisomea wapi?
Alisomea wapi? My friend. Nakwambia wewe enda Bible school.
I'm telling you, you just go to Bible school.
And today, si mnaenda Bible school.
Na leo you are going to Bible schools.
Mnakuja wanamposti kwa makanisa yenu.
And then when you come, you are being posted to churches.
Wacha niwaulize nyinyi.
Let me ask you,
Wakati ambapo mwalimu anaendanga, mtoto wake amesoma, ameenda amesomea education.
the moment your child goes for education,
Akikuja wakimpost katika shule, akienda kwa class,
when he is being posted to a class, in a class,
kwa darasa, akifunza wanafunzi, atafunza kulingana na akili yake ama atafunza na zile vile alifunzwa huko college?
will he teach about what he was taught in the college, or will he just teach according to his carnal mind?
Atafunza kulingana vile alifunzwa college. Hallelujah.
He will be teaching according to how he was taught in the college.
So akifunza kulingana na mawazo yake, watoto wataanguka na atafutwa kazi.
When he tries to teach according to his own mind, a student will fail.
Let me challenge you, my brother.
Acha nikupatie changamoto
If the pastors who went the Bible schools and you posted him in a certain church,
ya wale wachungaji ambao walienda kusomea Bible school, na unamweka katika kanisa fulani, tunapokuja kwenye madhabahu
if we come here in the pulpit, will he be able to preach according with the Holy Spirit or the way he was taught by the Bible school?
atahubiri kulingana na mwongozo wa Roho Mtakatifu ama atahubiri kulingana na masomo ya shule?
Hallelujah.
Hallelujah.
Atahubiri kulingana na vile walimfunza, si ndio?
He will teach according to how he was taught.
So, my friend, that is why hao ndio wahubiri wa mshahara.
Kwa hivyo rafiki zangu, and those are the preachers who need salaries.
Eh? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Those are the hao ni wahubiri wa tumbo kulingana vile vile anasema.
Those are the pastors who are fighting for their stomachs.
So, we have the true preachers, the good preachers.
Kwa hivyo tuko na wahubiri wa kweli, wale wahubiri wa Mungu,
Ni wahubiri ambao wamejiita na tumbo yao.
and those who have called themselves.
Hallelujah.
Amen.
That is why you hear so many cases in the churches.
And that's why unaona vifo mingi kwa makanisa.
Hallelujah.
Amen.
So kama huyu mhubiri amepostiwa hapa kuhubiri hapa,
So if that pastor has been posted in this church to preach here,
sasa huyu mhubiri aanze kukula makondoo hapa,
and then this servant starts eating servants
eh? And then you transfer him to the other place.
and then unampatia transfer mahali kwingine,
Anaenda huko Western tena mnampea kanisa kwa sababu yeye ni wa mshahara, mweze kumkalisha chini.
anaenda kule magharibi, he is still going to eat sheep.
Anaenda anakula tena makondoo. Are you helping that preacher?
Are you helping that preacher?
Unasaidia huyo mchungaji?
Huyo mtu anatakana kae chini, kwa sababu ni fisi ataendelea kukula makondoo mpaka.
That person is supposed to sit down because he will continue eating sheep.
Hallelujah.
Amen.
What I'm trying to tell you, my friend, we have the true preachers of God and the so-called preachers.
Kile najaribu kuambia rafiki yangu, tuko na wahubiri wa kweli wa Kristo na wale ambao wanajiita tu wahubiri.
And today, that is why we are hearing some funny cases in the television.
Na ndio maana siku hizi tunapata matangazo mabaya kuhusu wahubiri kwenye televisheni.
Mpaka huko kwetu juzi wanaenda kanisa kubwa na kumbe ni pastor ni mshoka.
Huko kwetu walienda wakapata mchungaji ambaye ni mshoga.
Hallelujah. What are you preaching, my friends?
Amen. Ni nini unahubiri mpendwa?
Are you God preacher?
Wewe ni mhubiri wa Mungu.
Hallelujah. Let me tell you, my friend,
Wacha nikwambie mpendwa,
the permission, or ama cheti ya kuhubiri, where ili uwe mhubiri, you must receive the gift of the Holy Spirit.
ile ruhusa ama ile, what shall satisfy you as a preacher is the Holy Spirit.
Or else you will come to show us education.
Ama kama hauna hiyo, utakuja na masomo yako,
Hallelujah. You will preach the kind of things.
utahubiri mambo ya dunia.
That is why if you want to become a preacher, you must meet Christ first.
Na ndio maana unapotaka kuwa mhubiri lazima ukutane na Kristo kwanza, lazima ukutane na Mungu.
You must go and meet God. That is why God met Moses in the wilderness.
Na ndio maana Mungu akakutana na Musa kwenye jangwani,
Hallelujah. He said to Moses,
na akaambia Musa, na akatuma Musa, na akimpatia ishara na anende kwa ajili ya kutoa wana wa Israeli.
with a sign to go and rescue the children of Israel. Moses had an excuses.
Musa akawa na excuses,
Hallelujah. He said, I'm a stammerer.
akakuwa na visababu ya kwamba yeye ni kigugumizi,
Hallelujah. But God didn't hear that excuses.
na Mungu hakusikiza visababu vyake.
He said to Moses, what are you having in your hand?
Na akaambia Musa, ni nini uko nayo mikononi mwako?
Can you throw it down?
Je, irushe chini?
He saw the sign. So go in Israel, in Egypt.
Akaona ishara. Sasa nenda kule Misri,
I have sent you as my servant.
nimekutuma kama mtumishi wangu.
Hallelujah. Go and rescue the children of Israel.
Haleluya. Nenda ukaokoe wana wangu wa Israeli.
Hallelujah. So, brother, you are going to face Satan if you have met God.
Kwa hivyo mandugu, unaenda kukabiliana na shetani ikiwa umefanya Mungu.
That is why you fear to tell people the truth because you didn't meet God.
Na ndio maana unakuwa na uoga wa kuambia watu kweli, kwa sababu haukukutana na Mungu.
I always tell even the president, if he come here,
Huwa nawaambia kwamba hata rais akiingia hapa na aseme
I say, I will speak the way John preached.
na nitahubiri jinsi Yohana alihubiri.
The way he saw Herod came with the wife of his brother. Eh? Nitahubiri kama Yohana vile alivyoona Yohana Herod mfalme amekuja na bibi ya ndugu yake. He rebuked. He didn't fear because he's a king.
Yohana Mbatizaji alikemea Herode.
So what I'm trying to say, my brother, is just it was the spirit that was in John who rebuked sin.
Kile najaribu kusema ndugu zangu, ni roho ndiyo ilikuwa ndani mwa Yohana ya kukemea dhambi.
And today people are not rebuking sin in the church.
Na leo watu hawakemei dhambi kwa makanisa.
Let me tell you these preachers.
Wacha niwaambie wahubiri,
In Isaiah verse 10 verse 56.
Isaya 10:56.
Can you read, brother?
Unaweza soma
Eh? Isaiah 10 verse 56.
Isaya 10:56.
What does the Bible say?
Biblia inasema nini
Eh? About these preachers?
kuhusu hao wahubiri?
Eh? But I'm not the one who is saying these things. It is the Bible, my friend.
Sio mimi na yeye naye na maneno kama haya, ni Biblia.
56 verse 10,
56:10.
the Bible says, his watchmen are blind. They are all ignorant. They are all dumb dogs. They cannot bark, sleeping, lying down, laughing to slumber.
Maana viongozi wao wote ni vipofu, wote hawana akili yoyote, wote ni kama mbwa bubu wasiobweka, hulala tu na kuota ndoto.
Hallelujah. And ye, they are great dogs which can never have enough. And they are a shepherd that cannot understand. They all look to their own way, everyone for his gain from his quarter.
Hao ni kama mbwa wenye uchu sana, wala hawawezi kamwe kutoshelezwa. Wachungaji hao hawana akili yoyote.
Continue, brother. I have no time.
Kila mmoja hutafuta faida yake mwenyewe, huambiana, Njoni twende kutafuta divai, njoni tunywe tushibe pombe. Kesho itakuwa kama leo, tena itakuwa siku kuu kubwa zaidi.
Amen. In verse 10 he says, his watchmen are blind.
Mstari wa 10 inasema ya kwamba viongozi wao ni vipofu.
Hallelujah. So viongozi ni akina nani?
Who are these leaders?
They are talking about the shepherd.
Ni wale wachungaji.
Hallelujah. Who is a shepherd?
Amen. Mchungaji ni nani?
Who is carrying his sheep?
Yule ambaye analisha kondoo wake.
And now, my brother,
Na sasa ndugu zangu,
na Biblia inatuambia wanaota ndoto.
the Bible is telling us that they are just sleeping and having a dream.
Eh? Hallelujah. They are all ignorant.
Wale wote ni wakaidi,
They are all dumb dogs.
ni kama mbwa bubu.
They cannot bark, sleeping, lying down, nothing to slumber.
Hawawezi bweka, wanalala na kuota ndoto.
Hallelujah. Mimi ndio nasema kweli. It is the Bible.
Sio maneno yangu, bali ni Biblia.
I have no time, my friend.
Sina wakati, marafiki zangu.
Umeona ndugu umesimama, imeisha.
I can see my brother is standing, time is up.
You know. Hallelujah.
Amen.
So let me challenge you one thing.
So wacha nikupatie changamoto.
We want to seek the church of the living God,
Tunafaa tutazame kanisa la Kristo, sio dini.
not denomination. Hallelujah.
Amen.
That is that it will you'll be saved if you will come.
Utaokolewa ikiwa utakuja,
Because the Bible in the scripture in Revelation 18,
kwa sababu Biblia inatuambia katika na anaambia watu wake
verse 4, it says he's calling his people from the world coming back to Christ.
watoke kwa dunia na wakuje kwa Kristo.
Hallelujah.
Hallelujah.
So Mungu awabariki sana.
May God bless you.
Mungu awapee neema.
May God give you grace.
I have no time, but if I have hurt you, my friend or sister,
Sina muda, na ninakusihi ndugu yangu na dada yangu
forgive me.
kwa kunipatia nafasi.
Huenda nimenena kitu kingine kinyume ambayo hujaisikia.
Maybe I have spoke something different that you've not understood.
But I love the gospel.
Lakini napenda sana Injili na ninapenda ndugu Gospel.
And I love Brother Gospel. We supposed to preach this gospel out there.
Anastahili kuhubiri hii ujumbe kule nje.
These people must know the truth.
Hao watu lazima wajue ukweli.
They must know this truth, my brother.
Lazima wajue huu ukweli, mpendwa.
Bwana wabariki sana.
May God bless you.
Yeah.